Kwa majina naitwa Elizabeth Zakaria, napatikana Msaka Barbershop Karatu. Hapa Msaka Barbershop tuna huduma tofauti tofauti. Tunanyoa, unafanyiwa masaji, skrabu, kuna pedikiwa, pia kuna sauna. Karibuni Msaka Barbershop, iko pembeni ya Redstone Lodge Karatu mjini. Kazi hii nimeifanya kwa sasa hivi na miaka 2. Wateja wanatofautiana, kuna mwingine anapenda masaji, mwingine anataka kufanyiwa skrabu, mwingine anataka pedikiwa, sauna. Kwa hiyo kila mteja ana huduma yake anayoipenda. Masaji labda kwa mteja ambaye labda amekaa muda mrefu, au kwa yule mteja ambaye anakaa kwenye gari anakaa muda mrefu, au kuna mwingine labda ameenda kucheza labda uwanjani ameumia, anasikia maumivu, au vyovyote vile, hata kama hajafanya kitu chochote, labda anasikia tu maumivu, mwili wake hauko sawa, anaweza akafanyiwa masaji. Masaji ya kichwa, mteja huwa akinyolewa, kuna kuwaga na masaji ya ofa ya kichwa ambayo anaweza akafanyiwa dakika 5, dakika 10. Scrub huwa ziko tofauti, ambao unaweza ukafanyiwa kuna dakika 15, kuna dakika 20, kuna dakika 45 hadi lisali moja. Mi nafanya zote, mi nafanya scrub, nafanya masaji, nafanya na pedikiwa pia.
Kama ilivyo ada kwenye maisha ya binadamu, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Huyu hapa Eliza anaeleza jinsi anavyopata na anavyokumbana na changamoto katika kazi hii.
Usumbufu upo kama mteja, yani hizo ni changamoto ambayo mteja huwa anakuwa nayo. Labda kuna mwingine anakuambia nifanyie masaji, unaenda kumfanyia masaji, labda anakuambia vipi, nikienda huko kuna vitu vingine nitapata? Au mteja unaingia naye masaji anaanza kukusumbua huko huko, labda kwenye swala la kimapenzi, ndo vitu kama hivyo. Hizo ndo changamoto kwa wateja. Hapa ofisini kwetu hamna body to body, huwa tunafanya half body na full body. Na pia mteja anapokuambia hivyo, unamwambia hapa huwa tufanyi hiyo masaji ya body to body, wala hiyo huduma unayoitaka wewe hapa hamna, huwa hatuifanyi. Tunakumbana nazo hizo changamoto zipo, lakini unamuelezea mteja kwa sababu hawezi akakushika kwa nguvu, ni wewe labda ukiamua labda kufanya ila hapa kwetu hamna body to body. Changamoto ndo kama hizo nilizokuambia. Pia kingine unaweza kama mteja akaja ukamfanyia huduma hariziki. Changamoto zipo nyingi, labda mteja amekuja amelewa, anakuambia hujanifanyia vizuri. Kuna mwingine anakuja anakaa kimya, alafu akitoka hapo anampigia bosi simu, bana, mimi nimeenda kwenye saluni yako sijafanyiwa vizuri, wahudumu wanajisikia hivyo. Yani ni vitu kama hivyo, changamoto ndo kama hizo. Kiukweli tunasaidia familia yetu kwa sababu kuna wadogo zetu pia tuna watoto wanatutegemea, watoto wanaenda shule, inatupa kula. Japo hii kazi yetu ina changamoto nyingine pia kwamba mdada anayefanya kazi barbershop anaonekana ni malaya, anaonekana ni anajiuza. Kwa hiyo sisi wadada tunaofanya kazi barbershop tunadharaulika sana. Hata ukitoka kwa watu huko nje unakuta mtu unapita sehemu, mtu anaanza kukusema hey, yule dada anafanya kazi barbershop yuko hivi na hivi, nasikia anajiuza hivyo, anafanya vitu vyake huko huko, ndo tunavyosikia. Yani ni vitu kama hivyo. Kujulikana ipo kwa sababu mteja anapokuja unamhudumia vizuri, na kesho mteja pia anarudi, kwa sababu mteja atataka arudi tena afanyiwe hiyo huduma. Atakwambia bana, mimi siwezi kunyoa kwingine, nataka niende Msaka, nataka nifanyiwe huduma, maana pale wanatoa huduma nzuri. Ndo kama hivyo mteja atakavyokuja hapa leo na kesho atarudi. Hizo ndo faida, kwa sababu unatengeneza pia jina. Ataenda huko kwa watu wengine, ataambia bana, nenda kanyoe Msaka, pale wanatoa huduma nzuri. Ndo faida kama hizo, unatengeneza wateja. Karibuni Msaka Barbershop, tupo Karatu mjini, pembeni ya Redstone Lodge. Pia nachopenda kuambia wateja wetu, msituchoke. Hata kama mtu amekuja amekwazika, wanatuambia ili tujue hilo swala tuna solve vipi, kwa sababu mteja anapokuja hapa Alafu anatoka anaenda kutusema tena vibaya huko nje, haifai. Ye kama amekwazika mteja, kama mteja anatakiwa atuambie sisi, jamani, nimekwazika na swala hili, ili kesho na kesho kutwa aweze kurudi pia na aweze kuleta hata kama kuna watu wengine wanaotaka kunyoa, atakwambia kwa sababu wageni ni wengi Karatu, kwa sababu mtu mgeni anapokuja hapa ataenda kuambia na wenzake kwamba bana Msaka, nimepata huduma nzuri, nenda kanyoe sehemu fulani, wananyoa vizuri na utahudumiwa vizuri. Kwa hiyo kama atakutana na vikwazo, anatakiwa aseme. Ninapokuwa kazini nafanya kazi yangu, pia mimi nyumbani ni mama, kwa sababu mimi na watoto wawili. Wale watoto wananiangalia mimi, natakiwa niwalee nikiwa nyumbani. Nikiwa nyumbani natakiwa nipike, nifue, yani vitu kama hivyo. Jamani, karibuni Msaka Barbershop, tuna vinyozi wazuri, mtanyolewa vizuri, muenjoy pia. Baada ya hapo pia mtafanyiwa na masaji ya kichwa free, tuna wadada. Mimi pia nitakuwepo. Karibuni wateja, karibuni sana. Pia nawashukuru KNN ambao wanatutembelea, wanapatikana Facebook, Instagram. Karibuni. Nawashukuru sana KNN.